Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado na mrembo W, mmoja kati ya warembo ambao nimekwambia kwamba kwenye kila story ambayo anakuwa ni post lazima niwasogezee wanafamilia wa Together Online, kwa sababu mimi naamini huyu ni shemeji, ni shemeji. Shemeji kama shemeji. So nitakuwa najaribu kuwasogezea kila ambacho mwanadada huyu anazidi kukiposti kwenye akaunti yake Instagram. Na hapa bwana, tunavyozungumza kaweza kuposti picha zake kama nne katika muonekano mzuri. Nimetoka kuwaletea story pia ambayo kaweza kuiposti mdada huyu, aliweza kuposti picha pia, lakini sasa hivi hapa ameweza tena kuposti picha zingine katika muonekano mzuri safi. Mmoja kati ya wadada pia ambao wanakula sana bata. Moja kati ya wadada ambao pia wanakula sana bata nchini Rwanda. Lakini pia naona anaposti video mara video vixen na nini. Kwa maana yake inawezekana kutokana na kazi zake hizo za vixen ndo Harmonize labda aliweza kumwonea huko, japokuwa hawajawahi kubahatika kufanya kazi au kuna kazi ambayo wamefanya lakini ndo hivyo haijatoka. So walikutania huko kwa sababu Harmonize ni mwanamuziki, so huyu pia naye inavyoonekana ni video vixen, au sio? Video hapa ameweza kuposti ya wimbo ambao pia naona amepewa nafasi ya kuwa video vixen ambayo inaitwa Si Swing. Si Swing. Noma sana. Asa ameposti hizo picha nne katika muonekano huo, alafu akaja tu akaweka ki-emoji kama cha kuziba macho hivi. Huyu akaja akasema kwamba I say, we mtoto you are so beautiful. Hawa ni mashabiki wa Harmonize hawa. Ukiona Kitanzania huku unajua kabisa hawa ni watu wa nyumbani. Huyu akaja akasema kwamba Oriko Ariko amwagie muyunaha kweli ubose ibubi, ibubi, ibi, ibyobituba ubyute utureka obouri mubiki. Oh, I say hiki sijui kinini hiki. Dabijua akaja akasema thanks honey. Maana yake hapo sijui alikuwa anapewa sifa. Yakaja akasema kwamba hari wagutumie sebo muzi twirera. I say. Yakaja akasema kwamba you are so beautiful. Anasema why you put the emoji icon over your thigh. Anasema kwamba not needed. Haitakiwi hiyo. Haitakiwi hiyo. So hapa watu wanamwambia kwamba hicho ki emoji hakikutakiwa kwenye paja lake bwana. Watu walikuwa wanataka kuona vitu vilivyomo ndani kwa ndani. Kwa sababu kwamba umependeza sana, karibu Tanzania. Muda wote unaua. Huyu akaja akasema kwamba you can answer me or give me your email. Mwingine akaja akasema kwamba please answer me. Mwingine akaja akasema DM sister, there is a lot you need to know about your love life and the family, it's important. Mwingine akaja akasema this is my website. Huyu akaja akasema pia kwamba Arinze Ashira aka emoji kumaguru ntaba ya baye ikariso. Manake hapo watu tu wanajaribu kulalamika kuhusiana na hicho ki-emoji kwenye miguu yake. Why amekiweka kitu ambacho hakikutakiwa. Watu wanataka waone mali bwana za ndani kabisa. Ni mrembo kweli kweli, kusikia mrembo ni mrembo haswa. Mrembo huyu ni mrembo sana sana, ni mrembo haswa. Ukisikia warembo basi huyu mdada ni mrembo kweli kweli. Wacha nikupitishe hapa kwenye page yake ya Instagram uweze kuona jinsi ambavyo mrembo alivyo. Ndo huyu hapo anajiita W. Shepu kama rote, hatari kweli kweli. Ndo huyu hapo mrembo W. Unaambiwa cheza na vitu vingine usicheze na W. Mrembo kweli kweli. Mrembo haswa. Cheki hilo shepu mtu wangu, noma kweli kweli. Ukicheki hapo pia cheki hilo shepu mtu wangu, hapo ni hana vitu vile vya ndani. Okay. Huyu hapo pia ndo huyu hapo mrembo kweli kweli. Watu tu wanasema kwamba mapaja yake ndo na miguu ni midogo sana, lakini juu kajazia. Mange Kimambi anakuambia Shape lake la Uturuki. Shape lake la Uturuki, tena sajali yake sio kama sajali za kina Hamisa. Sajali yake ni ya kama Vera Sidika. Sajali yake ni ya kama Posh Queen. Manake hawa ni watu ambao wanapigwa masilikoni makalioni, makalio yanavimba. Ndio maana unaona hapo mapaji yake kidogo ni membamba tofauti na makalio. Lakini wale ambao wamefanya surgery maybe ya kukata nyama za utumbo na nini, unakuta wenyewe miguu inaendana na shape, kwa sababu wanakuwa tu hawajajiongeza chochote tofauti na kunyonya mafuta ya kiuno na kunyonya mafuta ya mgongoni humu kwenye mbavu mbavu na nini, alafu shape lako linajikata, maana yake miguu yako inaendana na shape lako ambalo uko nalo. Lakini kama ukipigwa silicone basi lazima wowowo linajaa, alafu miguu zinakuwa membamba kama ambavyo unaona hapo, miguu membamba lakini juu kajazia. Miguu membamba lakini juu kajazia. Unaona bwana, so kama ambavyo unaona hapo miguu tembamba kweli, lakini juu kajazia. Moja kati ya picha ambayo niweza kuhadithia kwamba mrembo huyu mbona kama anatuchanganya, anaonyesha kama kuna jamaa limeshika wowowo lile na nini linapinya. Tofauti na Harmonize vipi? Harmonize kaachwa au vipi? Ndio huyu hapo mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Ni mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Ndio huyu hapo, ukiangalia hapo miguu yake unaweza kuona jinsi ambavyo ilivyo miembamba na nini. Lakini ni mrembo kweli kweli. Yuko mahala pake, kapendeza kweli kweli. Hapa naona alikuwa huko Ghana. Ndo huyu hapo. Ndo. Lakini ndo huyu hapo pia katika muonekano mzuri, katika muonekano mzuri kweli kweli. Mrembo kapendeza, ndo huyu hapo pia. Noma sana, anakukatia kiuno kweli kweli. Anakukatia kiuno kweli kweli. Toto kiuno kinanyongwa kinanyongeka bwana. Sio kwamba kiuno kinanyongwa alafu kinakuwa ni kigomo. Kiuno kinanyongwa kinanyongeka. Kiuno kinanyonga kinanyongekwa. Mama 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 do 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 misimo. Mrembo ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Chekishe plaki ndo huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Ndo huyu hapo. Of course ni mrembo sana ise, mrembo mno. Moja kati ya vivutio vizuri kabisa vya huko nchini Rwanda. Basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada huyo. W. Noma sana. Noma, noma, noma sana. Mrembo kweli kweli. Katika muonekano mzuri, kapendeza mno. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo